Akizungumza jijini Dodoma wakati anakabidhi magari 22 yenye thamani ya shilingi bilioni 2.2 kwa wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA, Mheshimiwa Jafo amesema madereva ndio wasimamizi wa magari hayo, hivyo kiongozi hatakiwi kulazimisha gari kutembea wakati muda wa kufanyiwa matengenezo umewadia.
Hakikisheni magari haya yanatunzwa vizuri. Kuna magari kwa mfano maeneo mengine kuna magari sio na maana haya TARURA. Kwa mfano katika maeneo yetu niliona magari hata wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, nini. Utakuta gari limepelekwa hata miaka michache haijapita gari limekufa. Tena bahati mbaya utambua gari limenoki engine. Kama gari limenoki engine manake halikupata service inayotakiwa. Haiwezekani gari likanoki engine, lazima kuna kitu fulani cha uzembe uliofanyika. Kwa hiyo madereva mnapewa haya magari, hakikisheni haya magari ninyi wa madereva, haya magari ndio mnayatunza. Tunajua magari haya yatakuwa kwa ajili ya ofisi yenu, lakini isitokee meneja yoyote wa TARURA analazimisha gari liendelee kufanya kazi wakati gari limeshapitisha service.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa TARURA Victor Seff amesema magari hayo yatasaidia baadhi ya maeneo ya halmashauri nchini kufanya kazi kwa ufanisi kutokana na miongoni mwa watendaji kwenda site kwa miguu.
Ili tuweze kufanya kazi zetu kwa ufanisi, maanake kuna halmashauri zingine wanaenda site kwa miguu, wengine wanapanda mabasi na terrain zilivyo kule inakuwa sio rahisi kwa wao kufika maeneo mengine, hasa wanapotumia public transport. Kwa hiyo tunategemea ujio wa haya magari sasa yataenda kutatua hiyo changamoto ya kutokuwa na magari ya usimamizi.
Tayari wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA umekabidhiwa jumla ya magari 48 baada ya awali Mheshimiwa Jafo kukabidhi magari 22. Kutoka jijini Dodoma, Daniel Mkate, EATV.